Kaboom, hello, what's up my people? Hope everybody amekutana na hii story ambayo imekuwa ikitrend sana online, issue ya Mulamwah na Oga Obinna, issue ambayo pia imezua reactions mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. And of course tukiongelea top trending kwa sasa ina trend at number 1 kwa sababu ni beef ambayo pia ukiangalia kwa kubwa inazidi ikiendelea kuwa kubwa sana, kwa sababu Mulamwah na Oga Obinna hivi juzi mambo imechemka, na pia Oga Obinna amegundua kwamba kumbe Mulamwah alikuwa amemblock kwenye Instagram. And of course guys, before tuingie kwenye video ya kwetu, kama ni mara ya kwanza kupatana na channel ya kwetu, na kukumbusha tu uweze kusubscribe kwenye channel ya kwetu, alafu pia kama already usha subscribe kwenye channel ya kwetu, feel free manze, welcome back again. Nashukuru sana for the support, kila siku kuwatch videos za kwetu. Mungu azidi kukubariki manze, sio rahisi na bila nyinyi hatungekuwa na 254 Digital TV. So piga manze, na washukuru sana na waambia thanks for the support, tuzidi kusapotiana, na kama huja subscribe, subscribe. So guys, katika hii show ambayo imekuwa ikitrend sana online, kumbuka kuna show ambayo Mulamwah alikuwa naye ya stand up comedy ambayo alikuwa anasema "Let me explain." And of course katika ile show tuliweza kuona maceleb kadhaa waliweza kuattend ile show. Kuna watu wengi pia waliweza kununua tickets, and of course watu wengi pia ama mafans walitarajia pia kumwona Oga Obinna kwa sababu ukiangalia katika ma celebrities ama watu ambao pia watu wanaangalia sana ama wanafuatilia sana katika mitandao ya kijamii ni Oga Obinna kwa sababu ya kazi ambayo pia anazidi kuifanya, na tunapoangalia sahii katika content creators, Oga Obinna ni mtu mkubwa sana ambaye pia mafanikio ya kwake ni makubwa, na watu kama Mulamwah pia wakifanya kitu, watu wengi walitarajia kumwona Oga Obinna akiattend ile show kwa sababu hatujawahi ona Oga Obinna na Mulamwah wakiweza kugombana ama kusema kwamba wako na beef. So ile show ilipofanyika, mambo ilianza tu polepole kuchemuka polepole, mafans nini nini, watu wakaanza kujiuliza mbona Oga Obinna hakuweza kuingia katika ile show. Muda si mrefu pia tukaona Oga Obinna akianza kusema kwamba ile show ilipokuwa inafanyika aliingia Instagram kuangalia kama Mulamwah ameweza kufika katika ile event ya kwake, na Oga Obinna alipofungua Instagram ya kwake aligundua kwamba Mulamwah ameweza kumblock. Akaangalia pia ya bibi ya Mulamwah Ruth K, akapata pia Ruth K ameblock Oga Obinna. Sasa Oga Obinna akajiuliza mbona Mulamwah ameweza kumblock kwenye Instagram. So story ikaanzia pale pale Oga Obinna kutaka kujua mbona Mulamwah aliweza kumblock kwenye Instagram na hawajai kuwa na beef yoyote ama hawajai kupishana mahali popote. So katika ile issues ama mambo ilivyozidi kuchemka, stories zikaanza, reactions zikazidi, na pia tukaona Mulamwah akajitokezea na ama pia Oga Obinna kwanza akasema kwamba hakuweza kuwa invited katika ile show. Kwanza kitu ya kwanza Mulamwah aliweza kusema kwamba ile show ya kwake hakuwa ana invite watu, aliweka poster ili mtu aone poster anunue ticket aingie kwenye show. And of course pia haikuwa lazima Oga Obinna aingie kwenye ile show kwa sababu pesa ni zake na kuingia katika show ni option ya mtu, kwa sababu huwezi kumlazimisha mtu aweze kuingia kwenye show yake. Alafu pia tunavyomuelewa Oga Obinna ni mtu ambaye kwa sasa yuko busy sana na kazi ya kwake, na katika mambo ambayo anazidi kuyafanya tunaweza elewa kwamba huenda alikuwa busy, na pia hatukuweza kufuatilia kwa karibu sana, lakini tulipogundua kwamba kumbe Mulamwah alikuwa amemblock Oga Obinna katika Instagram. So Oga Obinna akafuatilia ile issue kidogo kidogo, Mulamwah akaposti video fulani ambayo Oga Obinna aliifanya katika ile weekly show ambayo walikuwa wanaifanya na Dem wa Facebook, na katika ile video kitu ambacho kiliweza kufanya Mulamwah aweze kublock Oga Obinna ni kwamba waliweza kumchekelea mtoto wa Mulamwah na kusema kwamba mtoto anafanana na Shirandula, kitu ambacho pia mafans ama watu hawakukichukulia serious, kwa sababu kumbuka weekly show ilikuwa ni ya umbea, na ukifuatilia kwa karibu Dem wa Facebook na Oga Obinna walikuwa wanarudia maneno ambayo ina trend kwenye mitandao ama second hand ya mambo ambayo inachemka ama inazidi kutrend online. So ile ilikuwa tu ni story ama maneno ambayo watu walikuwa wanaongea. So Dem wa Facebook alikuwa anarudia kitu ambacho mafans ama watu walikuwa wanakicomment kwenye mitandao ya kijamii. And of course makosa si ya Dem wa Facebook kwa sababu Mulamwah mwenyewe aliweza kuposti mtoto wa kwake, na and of course hata pia ukiposti kitu kuna mtu mwenye ata comment negative, kuna mwenye ata comment positive. So ile kitu as a comedy, as a show, kumbe iliweza kumuuma sana Mulamwah na ikabidi aweze kumblock Oga Obinna na Dem wa Facebook kwenye Instagram. So katika ile beef pia tumeanza kuona kwamba mambo ikatokea pale ikazidi kuchemka, ikazidi ikazidi. Pia Oga Obinna katika interviews akiuliza maswali kuhusiana na Mulamwah, hataki kuulizwa ile story juzi juzi ama siku mbili iliyopita ama siku moja pia Mulamwah ama Oga Obinna amekuwa katika interviews tofauti tofauti, lakini akiulizwa maswali kuhusiana na issue ya Mulamwah anakataa kujibu yale maswali. And of course mafans ama pia watu katika comments wamekuwa wakisema kwamba Oga Obinna katika live show ya kwake yeye huuliza watu maswali, ana yeye ikija kwa upande wa interview yeye akiuliza maswali hataki. Kitu ambacho kiliweza kukasirisha mafans na ni Oga Obinna kuweza kuondoka katika interview ambayo alikuwa anaulizwa maswali katika Radio 47 na Manucho alipoulizwa issue ama beef ya kwake na Mulamwah inatokea wapi, na Oga Obinna pia hakuweza kurespect show ama ile space ya Manucho na kuweza kuondoka katika interview, kitu ambacho watu wengi waliweza kushangaa sana kwa sababu Oga Obinna ni mtu ambaye anapewa respect sana na anafuatiliwa na vijana wengi, na pia ni watu wengi sana ambao wanatazama kitu ambacho anazidi kukifanya. So haikuwa poa kwa Oga Obinna pia kuweza kuondoka katika ile interview kwa sababu katika live streaming ya kwake pia kuna maswali ambayo yeye huuliza watu ama maselebu ambao huenda katika show ya kwake. And of course pia tunaona kwamba huenda issue ya kwake na Mulamwah ilikuwa personal sana. Sasa pia huwezi jua feelings za mtu. Alafu pia makosa ingine mimi naona ni mapresenters, kwa sababu ukiangalia katika ile interview Oga Obinna alikuwa anakataa sana wasiongelee katika issue ama mambo yake na Mulamwah, but Manucho pia aliweza kuinsist na kutaka kuuliza sana, ikabidi pia Oga Obinna akaweza kujam na kuondoka katika ile interview. Na pia Mulamwah katika interviews tumekuwa tukimuona pia ameongelea kuhusu ile issue ya Oga Obinna kuweza kuondoka katika Radio 47 na kusema kwamba kama hataki kuulizwa maswali asiende interviews kwa sababu yeye huuliza watu maswali. So ukiangalia hii beef ya Mulamwah na Oga Obinna inazidi kuchemka, na pia tumegundua kwamba katika hii beef tumeweza kujua kwamba Mulamwah ndiye aliweza kuambia Dem wa Facebook kwamba asiweze kufanya kazi na Oga Obinna ile ya weekly show, kwa sababu Oga Obinna sijui alisema Oga Obinna amechapa na mafans nini nini. So ukiangalia katika maneno ama issues ambazo pia ziliweza kuzua reactions ama kufanya Dem wa Facebook waondoke katika Obinna TV, tunapata pia Mulamwah ako katika ile issue, kwa sababu unaona Oga Obinna mwenyewe alisema kwamba Mulamwah alikuwa na advice Dem wa Facebook asifanye kazi na Oga Obinna, na pia Dem wa Facebook kuna mambo ambayo pia alikuwa anaambia Oga Obinna kuhusiana na yeye na Mulamwah, kwa sababu Dem wa Facebook alikuwa anafanya kazi na Mulamwah lakini alisema hakuwa analipwa. So guys, niachie maoni ya kwako kuhusiana na hii issue ya Mulamwah na Oga Obinna, niachie comments za kwako. Unaonaje hii issue ya Oga Obinna na Mulamwah, nani ako na makosa, na pia beef iendelee ama iweze kusimama, ama pia Mulamwah na Oga Obinna waweze kusameheana na wafanye kitu kwa pamoja, kwa sababu ukiangalia ni watu ambao pia wakiweza kufanya kitu kwa pamoja inaweza pokelewa kwa ukubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu wana wafuasi wengi sana. Ukiangalia katika mitandao ya kijamii numbers, pia Mulamwah ni mtu ambaye pia yuko sawa. Ukiangalia brand ya Oga Obinna pia ni mtu ambaye ana mafanikio kivyake. Ukiangalia Mulamwah pia ni mtu ambaye ako na mafanikio kivyake. So Ni watu ambao wanafaa kukaa chini waweze kusameana na waweze kufanya kitu kwa pamoja. And of course, thanks for watching my video manze. Karibu tena ndani ya 254 Digital TV. Hapa ndipo utakuwa unapata issues na story ambazo zinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Usisahau kusubscribe kwenye channel ya kwetu. Mungu azidi kukubariki na tunashukuru sana kwa uvumilivu kwako, inshallah.